Kuna kitu kingine kilifukiwa kwenye mlango wa mimi kuingilia. Zinakuwa ni connection hizo za kuzimu.
Kwa hiyo walifukia kwenye mlango unaoingilia mtumishi.
Walifukia mlango naingilia mimi, wakafukia kwenye madhabahu katikati ya kanisa. Yaani katikati ya madhabahu. Ukimuuliza kwa nini uko hapa, hawezi kukujibu haraka. Ukimuuliza kwa nini umefanya kitu hiki, hawezi kukujibu haraka. Yaani ulimi wake kwanza kabla ya kukujibu, kinywa chake kinaanza kucheza mara mbili. Kikicheza mara mbili ndo anatoa jibu. Yaani na maana kuna kitu kinakuwa kinamuongoza. Yaani kama unaposikia wale watumishi wa Mungu wanaongozwa labda na Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu. Umeelewa? Katika kutamka. Sasa wao iko hivyo hivyo, kuna kitu kinawaongoza hata katika kujibu maswali.
Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Nasso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya wajanja wewe.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, kama mnavyomuona mbele yako akiwa amependeza kweli kweli. Tuzungumze kidogo bwana. Hii ni baada ya siku chache ambazo zimepita kumkamata mchawi kanisani kwake. Huyu hapa anakwenda kuzungumza ilikuwaje akamnasa mchawi kanisani kwake. Je, huyo mchawi alifanya nini cha ajabu ambacho kilipelekea mpaka kukamatwa ndani ya kanisa lake? Kwa hiyo Frank Mchomvu, sauti ya radi, anakwenda kuzungumza. Mtumishi wa Mungu, shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Habari ya huduma kanisani kwako?
Salama kabisa. Ndio.
Nimekuja kwako tuzungumze kuhusu ishu ya kumkamata mchawi kwenye kanisa lako ambalo lipo Chanika, Dar es Salaam, Tanzania, kwa Ngwale. Karibu.
Asante, asante.
Ilikuwaje?
Sasa nizungumzie kitu kimoja kwamba hii tabia hii ipo kwenye makanisa mengi sana. Makanisa mengi sana, kwamba kuna tabia ambayo ipo na mchungaji kama hauna nguvu za Mungu, watu wa design hiyo huwezi kuwatambua hata kidogo. Sasa iko hivi, mimi nitazungumzia hii, ninachozungumzia hapa nazungumzia kwa habari ya mawakala. Nasemea ni mawakala wa shetani ambao hawa wanafanya kazi ya shetani katika kanisa. Wanafanya kazi ya shetani katika kanisa. Na mawakala wako hivi, kanisa lolote ambalo kama mchungaji huyo hajajichanganya, yani hajajichanganya na nguvu za giza. Yani naposema nguvu za giza manake yani huyu mchungaji hajaingia maagano na shetani, anafanya kazi ya Mungu. Hata kama yule mchungaji akiwa ana udhaifu kiasi gani, bado huyo mchungaji anaonekana katika ulimwengu wa roho anafanya kazi ya nani? Ya Mungu, upande wa Mungu. Kwa sababu ili uwe upande wa shetani lazima uunganishwe kwenye yale maagano ya nani? Ya kishetani. Sasa hawa mawakala wa shetani hao ndio wanasimama kuwa maadui wa huduma kama hizo. Na ndio maana unaweza kukuta huduma nyingi zinapigwa vita. Sio kama mchungaji anapigwa vita, zinapigwa vita huduma nyingi, yani zinapigwa vita, waumini wanatawanyika, waumini wanakuwa wapo kanisani, waumini mahudhurio mabovu. Ukipiga simu wengine wanakupigia simu, yani siku ya Jumapili muumini anapiga simu anaumwa, muumini anapiga simu amepata uzuru, waumini wanapiga simu amepata 1 2 3. Ukiuliza nini, unakuta ni nguvu za giza ambao wao ni mawakala. Sasa wakiwa wanakuwa ndani ya makanisa na wanakuwa watoaji, wanakuwa watoaji sana, wanakuwa watoaji. Yani ukisema kutoa nao wanatoa, ukisema nini nao wanatoa. Lakini pale wanakuwa kwa kazi maalum, na alafu ni wepesi, yani kwamba ni watu ambao wana adabu yani na heshima. Watu ukimwambia fanya hiki, hayuko tayari kufanya kazi yote, hata kufagia, kufanya chochote kile, hata kama ana nafasi fulani. Lakini pale wanakuwa kwa kazi maalum, wanakuwa kwa kazi maalum, na ni unakuta ni watu ambao wana bidii, lakini wengine unakuta ni ufalme wa nini? Wa giza. Wako pale kanisani kwa kazi maalum. Sasa mchungaji ukiwa na nguvu nyingi za Mungu za kutosha, wanachofanya hawadili na wewe sana, wanaanza kushambulia wale watu waliokuwa karibu na wewe, wale ambao watakufanya labda wewe kufika katika level fulani za kihuduma.
Wewe kufika katika level fulani za kimaisha. Sasa wale waliokuzunguka wale ndio wanaanza kushambuliwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mchungaji utajiona uko salama, nabii utajiona uko salama, lakini utasikia, utaanza kuona wale waliokuzunguka wanakumbana na mitihani. Kwa mfano kama mtu alikuwa mtoaji sana kanisani na ni mtumishi wa Mungu, utaanza kuona yule anaanza kupata na matatizo, yani matatizo ya hapa na pale, mara pesa, uchumi wake unaanza kuharibika, mara mambo yake yanaanza kuharibika, kwa hiyo wanaanza kumwandama yule. Sasa unajua viwango vya nguvu za Mungu na ulinzi aliokuwa nayo mtumishi wa Mungu, mchungaji na muumini wa kawaida, saa nyingine ana michanganyo huyo muumini, inakuwa ni tofauti na nguvu ya wale watu wanaopambana katika ulimwengu wa roho inakuwa tofauti. Mwingine wanamshambulia wanamshindwa, lakini mwingine wanashambuliwa wanamweza, kwa sababu mwingine ameokoka lakini bado hajatengamaa vizuri, ameokoka lakini bado kuna vitu fulani vya kifamilia ama vya kiukoo vile havijaisha ndani yake. Kwa hiyo ile huyo anapata mlango umo umo wa kumshambulia na kupiga. Kwa hiyo unashangaa muumini kama ni mtoaji sana anapigwa katika vyanzo vyake vya uchumi, vyanzo vyake vya fedha, anapigwa, anaangushwa chini. Umeona? Kwa hiyo akiangushwa chini anakuwa tena sio mtoaji. Umeona? Haya. Kama mtu kwa mfano ana bidii ya kuimba kwa bidii za nini, utashangaa huyo mtu anaweza akainuliwa tatizo lolote likamfanya akashindwa hata kukusifu na kuabudu, kuimba. Haya, mwingine anaweza akawa yeye kazi yake labda ni kuhubiri, umeona? Anatafutiwa tukio lolote, ndio hivyo. Kwa hiyo wanaofanya kazi hizo sana kwenye makanisa na kuharibu makanisa sana, wanaofanya kazi hizo ni mawakala wa shetani. Mawakala wa shetani. Kwa mfano wakala ni nini? Wakala ni tofauti na mchawi. Wakala ni mtu anayefanya kazi na shetani. Yaani kwa mfano kama sisi hapa tunajiita walokole. Sisi tunajiita walokole. Sasa mlokole maana yake ni mtu aliye kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Umeelewa? Na akawa yuko tayari kufa kwa ajili ya Mungu na kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Umeona? Kwa hiyo yeye ameapa hata kama akipita kwenye shida hawezi kutengana na Yesu. Akipita kwenye tabu hawezi kutengana na Yesu. Akipita kwenye laana hawezi kutengana na Yesu. Umeelewa? Mpaka kifo chake, kwa sababu anaamini kuna kitu ameahidiwa baada ya kufa. Sasa maajenti wa shetani ni watu walioapa katika madhabahu za giza za kuzimu.
Hao ndo maajenti hao.
Maajenti wameapa kwamba watatembea na shetani kwenye shida na raha katika nyakati zote. Kwa hiyo agent yeye hata kama akiwa kwenye dhiki, asipokula, asipofanya nini, kuna kitu kinamfariji ndani yake ambacho ni cha nani? Cha shetani. Umeelewa? Sasa wale ni ngumu sana kubadilika, lakini mchawi ni mtu anayefanya kazi. Kwa hiyo wachawi wako wa namna nyingi. Kuna wachawi wanaotumia mapepo, wachawi wanaotumia majini, wachawi wa asili kabisa wanaoroga kwa kupiga mafundo, wanaofanya uchawi. Umeona? Sasa kuna wachawi wanaokula nyama za watu, kuna wachawi ambao hawali nyama za watu, kuna wachawi ambao wanaruka, wanaweza kupita kwenye pembe wakaingia ndani ya nyumba. Kuna wachawi ambao hawawezi kupita kwenye pembe wakaingia ndani ya nyumba. Kuna wachawi ambao wanaweza kutazama nyakati zijazo, kuna wachawi wengine hawawezi kutazama nyakati zijazo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa kuna namna tofauti ya uchawi.
Kwa hiyo kumbe wakala wa shetani anakaa kwa mtumishi wa Mungu, hawezi kukaa kwa mtu ambaye hana nguvu ya Mungu.
Wakala wa shetani anafanya kazi ndani ya makanisa yenye nguvu za Mungu, sio za shetani.
Ndo anakaa pale.
Ndo anakaa pale, anafanya kazi pale. Huyo ni wakala wa nani? Wa shetani. Kazini kwake ni kwenye makanisa yenye nguvu za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wakala wa shetani ni adui wa walokole.
Okay.
Wakala ni adui wa walokole. Wakala ni adui wa walokole. Na mawakala wa shetani kubadilika ni ngumu. Yaani shida ni kama hivi, unamuona mlokole aliyekuwa kwenye imani, mlokole yule halisi kabisa, kumbadilisha ni kazi.
Huwa shida ni nini?
Kumbadilisha ni kazi sana, ufanye kazi kumbadilisha aende tofauti na ile imani anayoiamini.
Mlokole huyo.
Mlokole. Sasa na wakala ndio hivyo hivyo. Wakala ndio hivyo hivyo. Wakala ni mtumishi wa shetani. Mlokole ni mtumishi wa Mungu. Kwa maana kuna mtumishi wa Mungu na mtumishi wa shetani. Kwa hiyo mtumishi wa shetani Atakuja kuharibu kazi ya Mungu kwa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu Mungu anapofanya kazi duniani anatumia mwanadamu ambao unasikia watumishi, wachungaji, anatumia wanadamu. Lakini shetani naye anapofanya kazi katika dunia hii ya kimwili anatumia mwanadamu, ndio unasikia wakala wa nani? Wa shetani, ambao hao wanafanya kazi na miungu ya kuzimu. Wanafanya kazi na miungu ya kuzimu. Na hiyo miungu ya kuzimu eza inaweza ikatoka katika koo zao ama inaweza katoka kuzimu. Kwa hiyo wanafanya kazi na miungu ya kuzimu. Sasa katika vita ya kupambana shetani kuharibu kazi ya Mungu, atamtumia huyo wakala ambaye anafanya kazi na miungu ya kuzimu kuharibu kazi ya nani? Ya Mungu inayofanywa na mtumishi wa nani? Wa Mungu. Unanielewa? Mchawi hata siku moja hawezi kuwa na athari. Yaani wachawi kwa maana wanasema uchawi uko namna nyingi. Lakini mchawi tu huyo wa kawaida sio anaingia kwenye pembe anapotea, sio anakula nyama za watu, sio nini nani. Hawa wachawi ni ngumu sana kufanya kazi ndani ya kanisa.
Wachawi hawa wa kawaida
Ni ngumu sana. Yaani wale ni simple tu unaweza ukaona. Sasa mimi nilikamata wakala wa shetani kanisani.
kanisani,
Wakala wa shetani. Kwa sababu huduma kuna kipindi ilikuwa imeenda vizuri sana. Umeona? Lakini ikaanza kama hivyo ninavyokuambia, watu wanashambuliwa, yani watu wanaumwa, watu wanafanya nini? Yani wale uzuruzuru, mahudhurio yanakuwa hafifu, hivi na vile, vinaenda vinarudi, vinaenda vinarudi. Sasa kwa sababu sisi tuna maombi sana, tunafanya sana maombi. Maombi sana tunafanya, tuna mitiririko ya maombi. Umeona? Sasa kwa sababu hiyo ipo siku tukaingia maombi ya siku 60 Ya kufunga siku 60.
kanisani hapo sasa.
Yaani unafunga asubuhi na mchana, unafungulia jioni kwa muda wa siku hizo 60. Tulipofanya maombi kwa muda wa siku hizo hapo sasa ndo ikaja kuonekana. Sasa kuna binti moja ambaye kwa sababu wakala kumjua ni kazi, kwa sababu wakala ana harama. Wakala ana alama. Hata kama wewe ni nabii utakuwa unaona kwamba huyu ni mchawi, kwa sababu mchawi unaweza ukamgundua kupitia kinywa chake, lakini vile vile unaweza ukamgundua kupitia macho. Wewe unaweza ukamgundua kupitia macho. Macho akigongana hivi, kuna vitu fulani kwenye lenzi zake unaweza ukaona, lazima zile wanakuwa nazo. Ndio unajua huyu hapa, huyu labda ni mchawi. Lakini mchawi vile vile unaweza ukamjua kupitia kauli zake anavyoongea, ulimi, kauli zake. Lakini wakala vile vile unaweza ukamgundua kupitia wakala, unapomuuliza swali hakujibu haraka haraka.
Huyo ni wakala wa shetani huyo.
Hawezi kujibu haraka haraka. Utakuta ulimi wake unaweza ukacheza mara mbili afu ndo anakujibu. Ina maana kuna kitu anaelekezwa kwamba jibu hivi. Yaani wakala akiwa hivyo, yani hata maswali kwa unamuuliza, kwa mfano umembabatiza, hawezi kukujibu haraka haraka. Unaitwa nani? Hawezi kujibu fulani. Kwa nini umefanya hivi? Hawezi kujibu.
Naomba urudie hapa kwa wakala kwamba wakala wa shetani unamgundua kwa namna hii. Kuna watu bado wana
Wakala wa shetani kwanza, mawakala wote macho yao kuna jinsi yanavyokuwa rangi, yani kuna jinsi yanavyokuwa kwenye hizi lenzi nyeusi. Hizi lenzi nyeusi hizi kuna utofauti fulani ambao sitaki kueleza kwa sasa hivi, ila ukimuuliza kwa mfano, ukimuuliza swali, wewe unaitwa nani, hawezi kukujibu haraka haraka.
wakala wa shetani huyo,
Ukimuuliza kwa nini uko hapa, hawezi kukujibu haraka. Ukimuuliza kwa nini umefanya kitu hiki, hawezi kukujibu haraka. Yaani ulimi wake kwanza kabla ya kukujibu, kabla kukujibu, kinywa chake kinaanza kucheza mara mbili. Kikicheza mara mbili ndo anatoa jibu. Yaani na maana kuna kitu kinakuwa kinamuongoza. Yaani kama unaposikia wale watumishi wa Mungu wanaongozwa labda na Roho Mtakatifu au nguvu za Mungu, umenyelewa katika kutamka. Sasa wao iko hivyo hivyo, kuna kitu kinawaongoza hata katika kujibu maswali. Kwa anaweza akakujibu maswali sio, majibu sio ama ndio. Hapa sasa hivi anaweza akakwambia amefanya. Umenyelewa? Akakwambia amefanya kabisa, mimi nimefanya 1 2 3. Lakini baadaye akakwambia mbona mimi sijawahi kuongea kitu kama hicho.
wakala huyo.
Huyo ni wakala wa shetani. Lakini mwisho wa siku mimi nilibabatiza kwa sababu nilikuja kujua, nikaonyeshwa dhahiri kabisa. Alafu siku hiyo nilikuwa kwenye ibada nikamwona mtu dhahiri kabisa, kwa sababu Mungu anaweza akakufunulia. Ukamwona mtu anafanya matukio kabisa Ya giza, anahisi kwamba watu yani anahisi kwamba hawaonekani.
Kanisani hapo hapo.
Ehe, ina maana kuna maneno ambayo wao wananena. Yaani wakala kuna maneno nakuta yeye ananena maneno fulani. Sasa yale maneno anayonena ni tofauti na kinywa chake kinavyokuwa kina nini, kama anatafuna vitu hivi. Sasa ukija kumbabatiza ukamwambia bwana, nimekuona 1 2 3 kanisani uko tofauti na wenzio, ni kitu gani unafanya? Ndio nakuta mtu anaanza kukuelezea 1 2 3, anakuelezea sasa vitu kama hivyo. Lakini niliwakamata au watu, kuna jinsi walivyofikia vitu, na sitaki kuviongea vitu gani, lakini kuna vitu vilifukiwa kwenye kanisa.
Ati
Kuna vitu vilifukiwa kwenye ardhi ya kanisa yani kuna kitu kilifukiwa katikati ya ukuta wa madhabahu ya kanisa nyuma. Kuna kitu kingine kilifukiwa kwenye mlango wa mimi kuingilia. Zinakuwa ni connection hizo za kuzimu. Nafikiri nitakuonyesha hapa kwenye simu yangu, utachukua vitu ambavyo vilifukiwa. Kuna baadhi vipo hapa. Umeona?
hebu tuone.
Kuna baadhi vipo hapa utaviona, nitakuonyesha.
Kwa hiyo walifukia kwenye mlango unaoingilia mtumishi.
Walifukia mlango naingilia mimi, wakafukia kwenye madhabahu katikati ya kanisa. Yaani katikati ya madhabahu. Sababu wale wanapiga mahesabu. Umesikia? Katikati ya madhabahu maana yake akitoka kushoto kwenda kulia, kama ni madhabahu ina hatua 20, ina maana hatua 10 ndio anafikia kile kitu. Kwa kutoka huku kurudi huku 10, kutoka huku kurudi huku 10. Kinafikiwa pale katikati. Umeona? Kwa hiyo hiyo kinafikiwa, wanaweza kufikia kitu kama lada ama kuleta connection. Kuleta connection katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na vile vile kunajisi ardhi. Ardhi inanajisiwa. Ukisikia ardhi imenajisiwa, ardhi inanajisiwa, sio inanajisiwa kwa kutamka maneno, bali wanafukia kitu kinacholeta unajisi kwenye ardhi, kama uchawi, ilizi, chochote kile ambacho ni unajisi, ambapo kitu hicho kikifukiwa pale ndio unaweza ukaona sasa mambo hayaendi vizuri kwenye kanisa. Umeona? Lakini ndio hivyo. Sasa hizo hatua zote wakifanya, wakishindwa, wanafanya hatua ya kushambulia muumini mmoja baada ya mwingine. Na kingine wakishindwa hatua hizo, wanafanya hatua ya kushika kila kiti na kutamka maneno yao kwenye kila kitu. Kwamba anaweza akasema nashika kiti hiki na kamata nafasi za mtu aliyekalia kiti hiki. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Sawa. Sasa baada ya kumkamata mchawi ambaye ni wakala huyo wa shetani kwenye kanisa lako, jambo gani la kwanza ambalo ulifanya mtumishi wa Mungu?
Wakala wa shetani mimi nilichomwambia ni kitu kimoja. Nilimwambia hivi, hapa ni kanisani, sawa eh? Kanisa ni chombo cha amani, sawa? Na sisi kama wachungaji kanisani, kikubwa zaidi tunachopokea, tunapokea watu aina zote. Tunapokea wachawi, tunapokea washirikina, tunapokea walevi, tunapokea wazinzi. Kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya watu wenye dhambi, ili watu wenye dhambi wale wabadilishwe waje kuwa watumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa wewe umeshakiri kwamba umefanya mambo 1, 2, 3, 4. Tunaomba hivyo vitu vilivyokufanya wewe ukaungamanika na huko, ambao vinakufanya upate connection za huko, na kama hivi manake yeye alikiri kwamba hataki ile kazi. Yaani alikiri kwamba hataki ile kazi asaidiwe. Uvitoe tuvichome moto alafu tuendelee. Sasa wakavitoa vikatiwa moto. Akavitoa vile vitu vikatiwa nini? Vikatiwa moto.
Labda huyo wakala alikuwa ni mwanaume ama mwanamke?
Wakala huyo sio mmoja, walikuwa wawili, mwanaume na mwanamke. Walikuwa wawili, mwanaume na mwanamke.
Kwa lengo lao lilikuwa ni kuua huduma yako.
Lengo lao ni kuua huduma, yani kwamba lengo lao ni kuua huduma, yani huduma yoyote ambayo kama wewe unafanya huduma ukiwa na Mungu, yani hujajichanganya kwenye waganga wala hujajichanganya kwenye dini za Kifrimasoni au Kiluminati, wewe ni adui, kwa sababu pale anayeabudiwa ni nani? Ni Mungu. Si unanielewa mpaka hapo? Anayeabudiwa ni Mungu. Kama hujajichanganya wala watu wanakuwepo. Sasa mimi nimegundua kwa sababu kanisani kwangu watu sio wengi sana, ndio maana nimefanyaje?
Nimegundua, na wale nimewagundua kwa sababu wale watu walikuwa karibu na mimi, ndio maana nikagundua. Lakini kwenye makanisa ya watu wengi kuanzia watu 7,000, 8,000, 5,000 ni ngumu sana kugundua watu wa design hiyo. Ni ngumu sana kugundua kwa sababu wanakuwepo zaidi ya mmoja, wanakuwepo zaidi hata ya 6, wanakuwepo hata zaidi ya 7.
Lengo ni kuvuruga huduma isiendelee.
Wao lengo lao ni kuvuruga zile huduma za kimungu. Basi huduma za kimungu, hata ukiwa na waumini 10 lakini unafanya huduma ya kimungu, wao hapo sehemu hiyo wanakaa, na lengo lao ni kukwamisha wale watumishi wa Mungu.
Okay. Labda mpaka sasa hivi hao mawakala ambao ni mme na mke walikuwa wanajaribu.
Sio mume na mke, yani mwanaume na mwanamke.
Okay. Labda hao mawakala sasa hivi wako wapi?
Sasa hivi wale mawakala hawapo kanisani kwa sababu mawakala wana tabia moja. Ndio maana nilikwambia kwa nini kwenye ulokole, na wakala wa shetani hivyo hivyo. Leo anaweza akaokoka. Kuokoka kwao kule ni kuanguka kwenye dhambi. Yani wakala wa shetani kuokoka, kuchoma vitu moto, maana alianguka kwenye dhambi, kwenye ulokole. Kama sisi tunavyosema kwamba mtu akifanya mambo machafu ya dunia akaacha ulokole, maana ameanguka kwa nini? Kwenye dhambi. Sasa wao kuwa watakatifu ni kuanguka kwenye nini? Kwenye dhambi kishetani. Umenyelewa? Sasa wale ni kama walokole walikuwa kwa Mungu na wao ni kama walokole waliokuwa kwa shetani. Umenyelewa? Watumishi wa shetani. Kwa maana hiyo wao kuokoka ama kuingia kwenye utakatifu ni kama kuanguka kwenye nini? Kwenye dhambi. Kwa hiyo ipo siku moja atarudi wapi? Sasa ndio ilivyotokea hata huko. Kwa maana wale wanaweza kutoa vitu, lakini connection zao wale ziko ndani katika ulimwengu wa roho. Wao anaweza kakutolea vitu, choma hivi, choma vile, ukachoma na hamna chochote ndani, wako vile vile. Na kwa sababu wewe umewaamini sana vya kutosha, wakapiga kazi moja mbaya sana kwenye kanisa na kanisa likazidi kudidimia.
Kumbe wana uwezo kabisa wa kuua huduma moja kwa moja.
Yani wanaweza kuwa huduma kwa sababu huduma zinaendeshwa na waumini. Sawa eh? Waumini wakiwa wengi kanisani ndipo hilo linaundwa, linakuwa ni kanisa. Umenyelewa eh? Sasa kanisa lisilokuwa na watu, hilo sio kanisa.
Okay.
Sifa ya kanisa lazima kuwe na watu. Sasa kama wao wakiwepo, ina maana wao watashambulia wale watu watakatifu, wale watu ambao sahihi. Watu sahihi watakao, kila mtu sahihi atakayekuja anashambuliwa. Kila mtu sahihi atakayekuja anashambuliwa. Kama watabakishwa, basi watabakishwa watu wa jamii zao. Ina maana unaweza kujikuta nyinyi wachungaji ni kondoo, kanisa zima mnachunga chui na mbwa mwitu. Kwa hiyo ipo siku mtashangaa wale chui na mbwa mwitu wanawageukia na walarua.
Okay. Mtazamaji, ni kwamba huyu ni Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, amezungumza namna alivyowakamata mawakala wa shetani kanisani kwake, na nadhani umemsikia alichozungumza, na cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio? Lakini pia unaweza ukapiga simu, namba zake zipo hapo mtazamaji, unaweza ukapiga simu ukazungumza naye chochote kile, labda na wewe mtazamaji una moyo ama una chemichemi fulani hivi za kitumishi kwenye maisha yako, kwa unaweza kupiga namba za simu hapo ili kuzungumza na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi, ili aweze kukusaidia baadhi ya mambo mengine kwenye maisha yako.
Sasa kingine tena nitaka kwanza niongee kuhusiana na mawakala wa shetani wanavyofanya kazi. Cha kwanza, kama we mtumishi wa Mungu, jihadhari na kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza, wakala wa shetani atataka apate nafasi ya karibu sana kwenye maisha yako. Namba moja, atakuwa anapenda kukununulia vitu, sio kukupa hela. Atakununulia vitu, kwa mfano nguo, vyakula. Utakuta mtu anakuja na kilo 20 za mchele anakuletea mchungaji. Usifurahi kwa sababu umeletewa kilo 20.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, unasema
Mtu anakuja na nyama. Wachungaji unakuta muda mwingine muumini anakuja na kilo 20 za mchele unaletewa.
unaletewa.
Sasa mimi sisemi kwamba wote wanaoleta kilo 20 za mchele kwa mchungaji, wanaoleta nyama kilo 10, wanaoleta hivi kwamba ni watu wabaya. Ila mchungaji au mtumishi wa Mungu au mtumishi yote unapaswa kuwa na sheria zako.
Kwa sababu katika hii dunia kuna watu tuko tofauti tofauti, au watu wako tofauti tofauti. Kwa sababu mtu anaweza akakuletea mchele, lakini ule mchele ukawa umeshapitisha kwenye madhabahu za giza, ndio unaletewa wewe.
We unaletewa.
Sasa ule mchele ukipitishwa kwenye madhabahu za giza, ule mchele unakuwa ni najisi, chakula hicho ni najisi kilichotolewa sadaka kwa mashetani. Ni kama vile wana wa Israeli walivyoalikwa katika ile nchi ya wale waabuduo shetani, wakapewa vyakula wakala, Mungu akakasirika kwa sababu wale vyakula walivyopewa kuwapa wale vyakula vile walivipitisha kwa miungu, na vile vyakula vilivyopita kwa miungu, maanake mtu mtumishi wa Mungu unapokula wewe mbele za Mungu unaonekana ni najisi. Umeelewa? Inaonekana ni najisi, umekula chakula chenye connection na maagano ya kishetani. Kwa maana hiyo wanaanza kumfarakanisha mtumishi wa Mungu na Mungu wake anayemwabudu kwa kutumia nini? Vyakula ambavyo hivyo vinapitishwa kwanza kwenye madhabahu zao.
Ngoja. Kwa hiyo kumbe sio kufurahia kwamba nimeletewa zawadi na mtu fulani.
Hapana, mimi kwangu mimi hapa, yaani kwangu mimi mtu akileta mchele, nishaongea hata kanisani, na mwaga mbele yake. Mimi mchele sichukui, unga sichukui, chumvi sichukui, mafuta sichukui, na mwaga mbele yake.
Ukiletewa kanisani
Nikiletewa mimi hata nyumbani, yani hata kanisani, hata nyumbani nilishatangaza, muumini usije ukajiloga, umekuja na kiatu, mchungaji nimekuletea kiatu. Hicho kiatu sitavaa. Mchungaji nimekuletea sijui nini, nimekuletea mchele. Huo mchele sitakula. Sitakula. Zamani nilikuwa nafanya hivi, nikitoa mchele naenda dukani nabadilisha. Naambia mwenye duka, hebu nipe, chukua mchele huu namba 1, hebu nipe huu namba 2, nabadilisha. Mafuta nilikuwa naenda nabadilisha kwa sababu kipindi hicho mimi nilikopo nina maduka ambayo napeleka kule nabadilisha. Lakini sasa nikaona vyakula hivi nitabadilisha mpaka lini? Kwa sababu wale wanakuimbilizia wewe ambaye mtumishi wa Mungu kwamba atakapokula 1 2 3.
wanakuwa wamekuwa wananuiza.
Lakini kama mtu mwingine akila inakuwa ni tofauti, kwa sababu aliyedhamiliwa sio yule, aliyedhamiliwa ni mwingine.
Anakuwa John, wewe ni Ali.
Mimi ni tofauti sasa. Umeelewa vizuri? Sasa nikaona hii itakuwa mbaya. Kwa hiyo nikaamua kuambia ukweli kabisa, jamani, humu kanisani mtu asiniletee chakula. Mkileta chakula kwa kweli nitamwaga mbele yako. Utaona nakimwaga chakula hivi hivi.
Mtumishi sikukuu.
Ukileta mafuta utaona ninamwaga mbele yako. Ukileta chochote, yani nguo hiyo ndugu yangu naichoma moto. Nguo ndachoma moto, hata kama suti ikiwa shilingi ngapi, itapigwa moto wa kiberiti hapo, nitaiunguza. Kwa hiyo kama unataka kununulia mimi suti, lete pesa. Kwa nini? Kwa sababu ukiniletea pesa, mimi ile pesa naikata, natoa zaka, natoa sadaka madhabahu. Ile inayobakia ndio naenda kununua suti. Sasa hata kama ile pesa yako ni najisi, mimi nimeshaipitisha kwenye madhabahu ya Mungu na nimekwisha itolea fungu la 10. Kwa hiyo hiyo ngoma inakuwa kwangu mimi haifanyi kazi. Lakini akikuletea shati, maana yake shati ile wewe hujaitolea zaka. Kile kitu ulichonunua kinakuwa sio mali ya Mungu, kwa sababu kile kitu Mungu hana upatina nacho. Unapotoa zaka, maana yake kunakuwa kuna upatina kati ya vitu vyako wewe na vitu vya nani? Vya Mungu. Sasa mawakala wanatumia sana njia hizo za kumletea mtu nguo. Ina maana yeye katoa zaka kwenye madhabahu zake za giza, anakununulia nguo ambayo, umeelewa, ina connection na ufalme ule wa giza. Ndio unashangaa watu wanashambuliwa kwenye staili kama hiyo. Kwa kitu chochote unachokinunua ni kwa mfano, mimi naenda kununua kitu hivi, maji nanunua, pesa ambayo nanunulia maji, mimi nimeshaitolea zaka. Wewe maji yako hata kama unafanya uchawi kwenye duka lako, mimi pesa yangu nayokupa kununua maji nimeshaitolea zaka. Kwa hiyo yale maji yanakuwa sio kitu hata kama kuna mashetani kwenye duka. Kwa nini? Kwa sababu pesa yangu mimi nimeshaitolea zaka, nina upatina pesa yangu na Mungu. Kwa hiyo hiyo itaepusha mashambulizi mengi kwa watumishi wa Mungu na kwa walokole. Lakini mawakala shetani ndo zao kununulia chakula, vinywaji. Usimtume mtu chakula chako wewe mtumishi wa Mungu au mchungaji. Nenda kanunulie chakula ambacho chakula hicho mtu anaweza akaweka kitu. Umeona? Kuna mwingine tulimkamata Kulikuwa kuna kikao cha viongozi. Nenda sehemu, vikao vya viongozi pale kanisani. Nenda katununulie chakula bwana, katununulie 1 2 3. Kaenda kutununulie chakula. Tunakuja kuombea chakula kile. Ukiombea kile chakula, watu wanakula chakula, wanaanza kuona kama sio kina mawe, kina mchanga mchanga, sio kina nini. Kumuita yule binti tunamuuliza, wewe chakula kimbona kina mchanga kila sehemu umeweka chakula chenye mchanga? Kwa nini mchanga? Kwa nini unaweka mchanga? Mchanga na nini? Sasa yule binti alijua tumemshtukia kwa kazi ile aliyoifanya. Akajibu, bwana samahani mchungaji, samahani pastor, mimi nimetumwa hii kazi niifanye, lakini mimi nilikuwa staki
Kwa hiyo kuna watu walimtuma
afanye, lakini yeye alikuwa hataki. Umenisikia vizuri mpaka hapo? Kwa nini? Unasikia? Alijua tumemshtukia, kumbe sisi tukajua labda kile chakula kaangusha kwenye nini? Kwenye mchanga. Yeye mwenyewe akajichanganya, akajiingiza kwenye 18. Sasa alivyojiingiza kwenye 18, watu ndo tukamzunguka sasa. Haya, ongea kimoja baada ya kingine. Umeelewa vizuri mpaka hapo? Ndio hivyo. Kwa hiyo wanatumia sana hivyo vyakula, kuwa makini kwenye vyakula. Mtumishi wa Mungu anaharibiwa kwenye vyakula. Yaani vyakula ndo mtumishi wa Mungu anaharibiwa. Umeona? Mtumishi wa Mungu anaharibiwa kwenye vyakula, mtumishi wa Mungu anaharibiwa kwenye vinywaji, mtumishi wa Mungu anaharibiwa kwenye mavazi. Mavazi tafsiri yake ni utambulisho. Mtu anapokuletea mavazi ya kuzimu, maana yake anaharibu utambulisho wako. Mtu anapokuletea viatu ambavyo vimepitishwa kwenye madhabahu za kuzimu, maana yake analenga hatua zako za maendeleo na mafanikio katika ulimwengu wa roho na wa mwili pia.
viatu
Mtu anapokuletea, unasikia, saa ambayo imepitishwa kuzimu, maana yake analenga majira na nyakati na saa zako wewe katika dunia hii unayoishi. Si unanielewa ninachokiongea? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kila kitu wakala atakachokuletea kuna kitu analenga. Wewe unasema sasa hii miwani si imetengenezwa China hii? Sasa miwani itengenezwa China, mimi ina shida gani na mimi? Nguo si zimetengenezwa hapa, najua kabisa hizi nguo zinatengenezwa hapa hapa Tanzania. Kwani zina shida gani hizi nguo? Ni kweli, lakini wao wanapitisha kwenye madhabahu. Kwani vyakula watu wanavyokula vyote vinatoka kuzimu? Huwezi kuona chakula kinachotoka kuzimu. Chakula kinachotoka kuzimu uone, utaona ubwabwa na maharage, utaona chipsi, utaona mayai kabisa yananukia, lakini vile vitu vinapitishwa kwanza wapi? Kuzimu, kwenye madhabahu za giza.
ni madhabahu.
Alafu wewe sasa ndio unapewa ule. Unapokula wewe unakuwa najisi kwa Mungu. Ukiwa najisi kwa Mungu, manake umefarakana na nani? Na Mungu. Ukifarakana na Mungu, wao ndio wanakuwa na nafasi sasa ya kukukaribia wewe, kwa sababu vile vyakula vina connection na wao, na wao wanapata connection nzuri ya kufanya kazi katika maisha yako.
Mambo ni mazito kwelikweli, mtazamaji. Huyu bwana ni Nabii Frank Mchomvu, sauti ya radi. Mtazamaji, hili ndo chimbo pekee ambalo unapata madini kama haya. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa hawajui. Mnapenda kupokea zawadi mbalimbali kwamba bwana Aisha amenipa zawadi ya dera, Aisha amenipa zawadi ya kilemba.
Mwenzenu maisha haya mama siawezi. Bora nirudi zangu kijiji. Ya unaitwa Best Naso Diego Power Ninja. Bwana natazama PTV Tanzania. Hii ni ya ujanja wewe.